Naitwa Brigedia Jenerali Hassan Rashid Mabena, ni mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini nimekuja kwenye maonesho haya kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa moja kwa moja niende kwenye swali ambalo umeuliza kwamba pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, lakini bado katika vipando vya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini na mashamba yake kwa ujumla yaliyoko vikosini yameendelea kufanya vizuri na mazao yameweza kustawi kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumetarajia. Sasa siri yake ni nini? Ni kwamba sisi tulishaiona hiyo changamoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tulikifanya kwanza ni kuwasiliana na mamlaka za hali ya hewa. Kwa hiyo mamlaka za hali ya hewa zilikuwa zinatuelezea hali ya mabadiliko ya tabia nchi hasa kwenye eneo la mvua. Kwa hiyo walikuwa wakituambia kwamba msimu huu mvua zitawahi ama mvua zitachelewa, na hata kama zitawahi basi zitakuja kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo, sisi Jeshi la Kujenga Taifa tukawa tumekaa chini na kuweza kuona kwanza ni aina gani ya mbegu ambazo zitaweza kuendana na hali ya hewa ambayo ipo, lakini pili tuweze kuanza kulima kwa mapema. Kwa mfano, naweza nikatolea kikosi cha 847 Mirundikwa. Pale kikosini wamefanikiwa sana, wameweza kufikia malengo yaliyokusudiwa kwa sababu baada ya kuwasiliana na mamlaka za hali ya hewa waliweza kulima mapema, waliweza kupanda mapema na waliweza kutumia mbegu ambazo zilikuwa zinaweza kuhimili ukame, na kwa hali hiyo Jeshi la Kujenga Taifa tukawa tumefanikiwa. Lakini la pili ni kwamba tunataka sasa kuondokana na kilimo cha kutegemea mvua. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa limekuja na mkakati wa umwagiliaji. Tumeanza, nyinyi wenyewe mtakuwa ni mashuhuda kule kikosi cha 837 Chita tayari skimu ya umwagiliaji imeshafikia katika zaidi ya asilimia 80 ya ekari 2500. Lakini mpango ni kuhakikisha kwamba ekari 12,000 zilizoko pale zote zitajengwa hiyo skimu ya umwagiliaji, hivyo tutaondokana na hii kutegemea mvua. Tutakuwa tuna uhakika tunachokilima na tutakuwa tuna uhakika nini tutakwenda kuvuna. Wale wakulima wote kama nilivyosema, wakulima wadogo, wakati na wakulima wakubwa, kuhakikisha kwamba kwanza wanawasiliana na mamlaka ya hali ya hewa, kuhakikisha kwamba wanaelezewa kwamba katika msimu unaofuata hali itakuwaje. Lakini pili ni kuhakikisha kwamba tunaanza kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Nchi yetu imebarikiwa, imepitiwa na mito mingi, kuna maziwa. Sasa kuna teknolojia ambayo haihitaji gharama nyingi sana. Ukipata pampu ukawa una mipira ile, basi unaweza ukamwagilia kwa yale mashamba ambayo karibu na mito ama maziwa. Lakini tuseme tu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa kwa kushirikiana na wadau wengine kama Taasisi ya Tafiti za Kilimo Tanzania, Wizara ya Kilimo yenyewe, tutahakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata mbegu bora, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuongeza hasa hiki kilimo cha umwagiliaji na kuhakikisha kwamba mashamba yetu mengi yanafikiwa na tunazalisha kwa ubora na kuweza kupata chakula kingi.
Jina naitwa Kanali Shija Lupi. Mimi ni mwenyekiti wa maonyesho ya Nane Nane kitaifa JKT. Karibu. Kweli kabisa, mwaka huu tunaenda kwenye zoezi la sensa, ambayo ukiangalia madhumuni makubwa sana ni kuangalia uwezekano wa nini idadi ya watu iliyopo hasa Tanzania ambayo itachukuliwa sasa katika mpango mzima wa kupanga mipango mizuri hasa katika ukiangalia katika sekta ya kilimo pamoja kilimo, uvuvi pamoja na shughuli zingine. Lakini kwa wito mkubwa ambao mimi naweza kutoa kwa Watanzania wenzangu, ni vyema tushiriki sensa, zoezi hili la sensa ambalo litafanyika tarehe 23 Agosti, ili sasa serikali iweze kupanga mipango yake mizuri katika upande wetu, hasa tunaoshughulika sana na ishu za kilimo, kwa sababu serikali ikijua idadi ya watu, serikali ikijua idadi halisi ambayo inahitaji katika nchi hii, tunaweza kupata sasa, inaweza kutumia muda wake kutuletea pembejeo za kutosha kulingana na idadi yetu. Itatuletea maelekezo mbalimbali, hasa madawa na nini ya kutreat katika mashamba yetu, kwa sababu idadi tayari inajulikana, wakulima ni wangapi, Wanaohusika na kitu kama hicho.